Jana naweza kusema kijana wako Ali Shabani Kamwe ameoa huko Arusha. Uliona?
Hapana, kwani tukio lilikuwa live?
Hata kama alikuwa live Instagram hujaona?
Mimi nimesikia. Kusikia nimesikia na namtakia kila laheri kwenye maisha ya ndoa. Najua kijana ameteseka muda mrefu.
Ameteseka muda mrefu.
Ya, ameteseka, ndoa yake ya kwanza haikwenda vizuri, ikavunjika. So sasa hivi nadhani kajifunza vya kutosha hapa katikati tangu ndoa yake ivunjike ile ya kwanza. Inakaribia miaka 5 sasa tangu ndoa yake ivunjike. Kwa hiyo lazima atakuwa amebadilika naye amekuwa na mambo mengi. Yaani kama kuvunjika kwa ndoa ilikuwa kosa lake yeye, labda atakuwa amejifunza. Sio? Kwa hiyo namtakia kila laheri. Maisha ya ndoa ndo ni maisha ambayo alikuwa anayastahili muda mrefu. Inawezekana alikuwa hajapata mtu sahihi. Sasa labda akawa amepata mtu sahihi, lakini anatakiwa aelewe kwamba usahihi ni subjective, ni namna wewe unapokea, kwa sababu huyo mtu unayemuoa sio wewe, jambo la kwanza, sio ndugu yako, kama mmekuwa kwenye familia moja, mna malezi aina moja. Kila mtu kakua alikokulia kwenye mtaa wake, ana makuzi yake, ana stori zake alisikia wakati anakuwa, alikuwa na marafiki wake. Kwa hiyo unakuja kwako, maana yake unakwenda kwenye familia mpya, unakwenda kukutana na mtu wa aina hiyo, mtakuwa pamoja, mtabidi mtengeneze tabia zenu sasa. Kwenye kutengeneza tabia zenu lazima kuna vitu wewe utabidi uviache ambavyo ulivizoea muda mrefu, inasumbua sana. Na yeye kuna vitu inabidi aviache ambavyo alivizoea muda mrefu ili mtengeneze vya kwenu ambavyo mtakuwa navyo kwenye maisha yenu. Sasa hapa panataka uvumilivu, panataka uelewa mkubwa, panataka kujitoa, kusacrifice. Yeah.
Toa bonge moja la ujumbe.
Asante sana.